Youth man, hapo nje, we ni kijana mdogo, we ni msichana mdogo, ndo umebale, umefika hapo ma 20, umemaliza high school, ushapelekwa na mzazi computer driving, umemaliza. Sasa uko hapo mtaani bado unatafutiwa kitu ya kufanya. Unajisikia uko na joto, hakuna mtu anaweza kuadvise kwa hii maisha. Uko na 20 years lakini unajifanya ni kama uko na experience ya 45 years. Hakuna msee anaweza kuambia kitu usikie. We ndio kazi yako ni kunyang'anya wamama vibeti huko mtaani ukiwadunganga visu. Mtu haezi fua Timberland yake aanike hapo juu ya mawe ikauke na amani ukiwa ushasonga nayo, si ndio? Kazi yako ni kusnatch masimu na nduthi. Mzazi ameng'ang'ana, ametoa 180K, amekubuyia nduthi juu umemaliza high school, usikue idle. 180K. Na nduthi ni asset yenye ukitumia vizuri haukosi thao kwa siku, pesa yenye umejitafutia jasho yako. Lakini wewe badala utumie hiyo nduthi kujituma nayo, unashikana na morio wako, kazi yako ni kubebana Nairobi mkisnatch simu za watu, si ndio? Wacha nikwambie, hatuwezi kuadvise juu huwezi sikia, lakini you can learn from our mistakes. You can learn from mistakes of somebody like me. Unaona hizo vitu zenye unafanya, unajiona star, hizo vitu trust you me utalipia. Mimi sahii niko na miaka kama tuseme naelekea mwaka kama wa 7 tangu ni reform. Lakini dhambi zangu za kitambo za 10 years ago, 13 years ago, bado mpaka saa hii nalipia. Mpaka nakaanga hivi vitu zinanifanyikia nacheka tu nasema huyo ni karma, amecatch up. Nakubali tu matokeo na nasonga. Hizo vitu zenye unafanya saa hii, sijui unavuta bangi, ushaanza kulewa, unajiona we ni mjanja, we ni star. Consequences. Every choice in your life has a consequence. If you make a good choice, you get an amazing consequence. If you make bad choices, you get bad consequences. But utalipia. Na mambo ni mbili. Tairi, risasi, mob justice ama jela. Na uombe Mungu sana ikuwe ni jela. Juu hizi zingine hazina comeback. At least jela ni kama hospitali. Ukiwa huko uko na imani unaweza rudi. Mob justice haina comeback, tairi haina comeback, risasi haina comeback. At least jela unajua uko na you're still alive. Una get, but why would you want to waste away? Unajua kushikia mtu kisu umnyang'anye simu ya M-Kopa yenye unaenda kuuza 200 tolewe spare part juu haiwezi nunuliwa. Unajua hiyo ni robbery with violence stroke 2. Hiyo ni capital offense. Hiyo unafanyia shingo yako kesi. Hapo ni life sentence ama condemn ama usikie miaka 30. You're willing to risk your life, to lose 30 years of your life juu ya something as simple as an M-Kopa phone. Na we ni kijana uko na nguvu mazee, unaweza rauka Gikomba uende uchague socks za mtumba na mbao mbao uzungushe na 50 50 upate 30 30. Ukiuza pea 50 uko na 1500. Lakini we ni star, ai, unafanya. Mi nawaelewa. Unajua kwa nini huwa siwajudge nawaelewa? Kwa sababu I have been there. Kuna wakati hata mimi ungeniambia kitu, hadi nilikuwa nasemanga mi siwezi fanya kazi, ati wĩra nĩ ũkombo. Oh, niĩ ndingĩruta wĩra, ndĩraruta wĩra kaĩ ndĩ ngombo, marute wĩra, hwaĩ-inĩ tuoe mũcara. Na hiyo ni mentality moja ya kifala sana, lakini ni utoto. I was very young, naive and stupid, very. Na ndio maana I think God gave me so much grace maze. Juu mimi niko sure ningekuwa boy. Mi ningekuwa nilitumwa Zayuni. Zile mavitu nilikuwa nafanya, yani ningekuwa mimi boy, ningekuwa either naozea Kamiti ama nilienda futi 6 kitambo sana. But I'm grateful God gave me another chance. Unajua kosa si kosa, kosa ni kurudia. Sahii nikifanya hiyo kosa, sahii mimi kwanza nikajaribu kufanya kama sahii niseme napiga deal ama nataka kuibia mtu, Mungu ananifanya kama mfano. Juu ameniosha, akanitakatisha, like amening'arisha, akanipatia life, yani he has made me from scratch.
Alafu sasa sahii tena nikae ni kama nampima, walai anaweza nifanya mfano. Na ndio maana mimi hata watu wakinikujia na deals nawaambianga, mi zijo, sitaki God anifanye mfano. Juu he already gave me too much grace. Unaona? So, mazee jo, mi ni mtu nimeshaienda jela. Nikikwambia uavoid kwenda jela ni juu niko na experience. I have gone to prison more than 5 times. Na the longest yenye nishaikaa prison ni 1 year 1 month. Kama nimeshikwa na bangi Mombasa, Shimo la Tewa. Una imagine mimi ni Mmeru, nimezaliwa Meru, alafu unajipata jela Mombasa. Hakuna mtu wenu anakuja kukuona, hakuna mtu anajua mahali huko. Nilipigianga budangu simu akaniongelesha vibaya. Kwanza venye alishika, alafu sasa unajua tu kwa tunaongea hiyo time kumpigia. Unajua as a daughter when you have problems the first person you should be able to run to is your father. And fathers always solve problems for their daughters. Alafu sasa kuna baba yangu sasa. Enyewe jo, lakini nishamforgive. Maybe si kupenda kwake, maybe yako hivyo ama maybe hata yeye ajui. Simuelewi aelewangu yani. Si na juu unaenda ushago kesho, actually I'm going to ushago kesho. Juu unaenda ushago kesho, shetani anaweza nichocha nifike hadi huko. Sasa unajua niko sober. Na kuanga na maswali mingi sana natakanga kumuuliza. Mingi sana anijibu tu. Na isipokuwa venye nafanana na yeye na nafanana na my father side of the family, hadi nimenemiwa mamake, mimi hadi DNA ningeitisha. Juu kuna venye mzazi wako anaweza kutreat vibaya mpaka ushangae, huu kwani mimi hii familia, kwani mimi ni wa kuokotwa ama form? Lakini ni life, ni sawa. Sasa nisha heal. Kama silii, kitambo nilikuwa nikifikiria hivyo nishalia. Sasa nimeheal, nishakuwa gangster. Unajua uchungu ikiuma, kidonda ikiuma sana inafikanga mahali inaacha kuuma, unaona? So mi nikikwambia mazee, stay, your freedom is the best thing you can. Unaweza kuwa na milioni 10 lakini my friend ukifungiwa kwa nyumba hivi uambiwe there is no movement. Alafu uko na pesa but hauna choice ya chakula yenye unaweza kula. Unapangiwa chenye unakula, chenye utavaa, mahali utalala, saa ngapi. Lunch jela inakuliangwa saa 9 mchana. Nini saa 6, saa 5. Supper inakuliangwa saa 9. By saa 11 jela watu wanakuanga wako ndani. By saa 1 watu wanakuanga washalala. Hiyo ndio maisha yenye unataka. Flower bed za jela zinalimiangwa kila siku. Unalimia leo, kesho unalimia. Juu hawataki kuona uko tu idle kidogo. Ukionekana tu idle kidogo unaambiwa hebu kuja limia hii flower bed, alafu unalimia na kamti. Alafu ushaiona flower bed inamwagiliwa maji hadi kukiwa kunanyesha? Unajua sukuma za jela zinamwagiliangwa maji hadi kukiwa kunanyesha. Kunanyesha askari amesimama ameshika umbrella hivi, lakini wewe unakimbia na ndoo ukimwagilia sukuma maji. Unasikia kurekebika na haki, unadhani ni nyanyako ako huko akubembeleze. Unajua floor ya jela ina scrubiangwa na brush kila siku, na si hii brush kubwa ya kushika hivi, ni hizi brush ndogo za nguo. Mumwage maji. Juu hiyo surface ni iko a bit rough. Mumwage maji. Mchukue sabuni ya kipande na kigunia kikubwa. You lather it up. Usugue hiyo sabuni ya kipande mpaka kukuwe na povu kama ya Omo, ifill veranda yote. Hiyo inakutake karibu 1 hour. Muiname hapo na brush, msugue msugue mpaka ing'are. Mkamue na maji kabisa. Alafu mkikamua na maji mpitishe duster kukauke. Alafu tena mchukue hiyo gunia tena mlather up hiyo sabuni mpake juu ndio sasa ikaukie ikae white. Na ni daily. Kila siku. Mahali ukigonjeka ndio upelekwe hosi, lazima uonekane ni kukufa unakufa. Hiyo ndio place yenye unataka kuenda. Juu umeamua wewe huwezi fanya kazi, wewe huwezi jituma. Mazee, choices have consequences. And please learn from the mistakes of other people. Dunia haina huruma. Maisha ikiamua kukufundisha the hard way, my friend, haikupigi kofi, inakupiga manockout. Mimi mazee siwezi taka mtoto wangu a go through half of the things that I've gone through. Do I regret? No. If I would take back time, would I want to grow up the same way I've grown up? No, I would want something different. The best I can do is create something different for my kids, a different environment, a different life.
Yaani hizi story nataka nikiwaambia wasikuwe wanaamini juu sasa hiyo nampeleka shule na Range Rover asubuhi. Nikipita naye nikimwambia nilikuwa nauzanga maswiti pale kwa ile stage, ananiambia, "Ubaya wewe mama unakuanga na stori za uongo," juu haezi.